Zaidi ya watu 180 wamefariki dunia kutokana na mvua kubwa kunyesha iliyosababisha mafuriko nchini Afghanistan. Kundi la Taliban limetoa taarifa hiyo na kueleza kuwa raia wa nchi hiyo wanaomba msaada kwa jumuiya ya kimataifa ili kukabiliana na hali hiyo. Mafuriko haya yamesababisha uharibifu mkubwa katikati ya nchi na katika mikoa iliyopo mashariki mwa nchi hiyo na kuzidisha mgogoro wa kibinadamu na mdororo wa kiuchumi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema kuwa takribani watoto 8 walifariki dunia kutokana na mafuriko yaliyotokea wiki hii. Shirika hilo limeeleza kuwa kutokana na mvua hizo zilizonyesha zinaweza kusababisha idadi ya watu waliofariki dunia ikaongezeka. Taarifa inaeleza kwamba Afghanistan imekuwa ikikumbwa na matukio kadhaa ya majanga ya asili ikiwemo ukame na tetemeko la ardhi ambalo Juni mwaka huu liliwaua zaidi ya watu 1000. Hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Sanifa Halifa.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bumper za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692 498295 au 0694 555 484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.